Nimewaita hapa, kuna kitu mnapaswa kufanya, hasa wewe. Yale yote ambayo ninakuagiza basi unapaswa kuyatekeleza.
Chaudele. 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 Najua utakuwa unajiuliza sana kwa nini nimekuita katika ile eneo. Hii ni amri ya Mwinyi Mkuu na ameniamrisha nije kukupa jukumu. Wewe ni Chaudele, Chaudele mvuna mali. Amekupangia eneo lako la kazi, na hilo eneo lako la kazi utakwenda kwa jukumu moja tu, kuvuna mali. Na pia katika hilo eneo wewe ndio utakuwa macho na masikio ya Mwinyi Mkuu. Chochote chenye tofauti utakachokiona utaniita na mimi nitakuja kwa wakati na nitakusikiliza. Bila shaka umenielewa.
Ndiyo, nimekuelewa. Nitaifanya kazi kama ulivyoniagiza. Nitajitahidi nisiniangushe. Hivyo nitaifanya kwa ufasaha sana hiyo kazi.
Safi sana. Nachoshukuru ni msikivu. Na kuanzia sasa jina lako utakuwa unaitwa Sheila. Unaweza tukaenda.
Mimi najua nachokiwaza. Lakini kuondoe wasiwasi Sheila. Usiwaze sana. Maana bado muda kidogo sana naenda kufanikiwa. Kubwa tu uvumilivu. Endelea kunivumilia. Wala usiwaze mabaya kuhusu mimi.
Mimi nikutoa wasiwasi baba. Sina shida yoyote. Nimeamua tu kukaa huku peke yangu.
Basi sawa, mimi nilikuwa natoka. Tena nikuache. Basi salama.
Nimekuja kwako kukupa taarifa ya kuwa kakako amefanikiwa kurudi kundini, na endapo atakapofuata masharti kila kitu chake kitakuwa sawa.
Kakaangu amefanikiwa kurudi kundini? Kivipi?
Kakako amefanikiwa kurudi kundini na amefanikiwa pia kukutana na Mwinyimkuu. Amepunguziwa pia adhabu. Hivyo ni binadamu kweli? Na una roho ya aina gani mpaka unamfanyia vile binadamu mwenzio? Unawezaje?
Ndio, ni binadamu.
Angalia pale.
Tajasi. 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 Mbona unaonekana uko mbali sana kimawazo? Una shida gani?
Siko mbali kimawazo kama unavyosema, isipokuwa tu akili yangu imechoka sana. Kwa hapa kuipumzisha akili yangu. Unavyojua kazi zangu natumia akili nyingi sana, ninafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Kuna msemo unasema ni bora uchoke mwili kuliko kuchoka akili. Hii ina maana kwamba ikichoka akili hata mwili huwezi kuuongoza tena.
Nikikuangalia naona kabisa zaidi kuna kitu unanificha, na macho yako yanaeleza hilo. Tambua mimi ni dada yako na kufahamu vizuri sana. Najua kipindi ukiwa na furaha na huzuni pia. Mimi naona ungenielezea tu, haina haja ya kunificha.
Isoke. Hapana. Unawezaje kufanyia hivi?
Mimi siko sawa kama unavyosema, lakini swala ambalo linanitatiza halina umuhimu sana wa kulizungumzia. Ni maswala tu ya ujana, ni mambo ya mahusiano.
Sasa mambo ya mahusiano ndio nifiche mimi? Halafu tambua mimi ni mwenyeji maeneo haya, na wafahamu karibia mabinti wote.
Ninatamani kukuelezea, lakini kwa sasa sioni kama kuna umuhimu wa kulielezea tena hilo jambo, kwa sababu binti mwenyewe ashafariki tayari. Hivi naomba nikuulize swali, haujasikia tetesi zozote zile kwamba Happy kafariki yule binti wa mzee Kikoti?
Yapi amefariki? Amefariki lini? Na mbona sina taarifa za msiba wake? Ila pole sana kakaangu, natambua maumivu unayopitia sasa hivi.
Binafsi najivunia sana kuwa na dada kama wewe, dada ambaye unaweza kupambania furaha ya kaka yako. Pia nikupongeze tu kwa kutambua wakati gani kaka yako anakuwa na furaha na wakati gani kaka yako anakuwa hana furaha.
Wewe vipi?
Afadhali nilivyokuona kaka. Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Kaka, kumbe matatizo yote yanayotokea mimi na wewe, kumbe wewe ndio chanzo. Kunizalilisha, kunitukana, ukaona ni faida kubwa sana.
Dada, hebu achana na hayo. Hayo mambo tufanya alisha. Mimi kwangu ilikuwa ni hasira tu. Lakini hasira zangu zilisha siku ile ile.
Kirahisi tu ukaona la kunizalilisha mbele ya familia yako.
Unajua mimi na wewe ni ndugu. Kwa vyovyote ugomvi wetu hauwezi kudumu. Tunaweza tukagombana hapa nyumbani, lakini tukakutana kwenye msiba wa bibi na yote yakaisha. Kwa hiyo tugange ajayo dadangu. Hayo tufanye yamepita.
Wenyewe. Baba. Baba. Baba.
Wewe ni nani?
Naitwa Chaudele Mvuna Mali.
Chaudele Mvuna Mali? Una maana gani?
Mimi nipo katika huu mji kwa miaka mingi sana.
Acha tu nishushe hasira zangu, kwa sababu we ni mkubwa, na wahenga wanasema mkubwa akosei. Hapa unaponiona nahangaika kumtafuta Kisoke na sijui nitampatia wapi.
Dada, nisikilize kwa makini. Achana na habari za Kisoke. Sasa hivi mimi na wewe nataka tuangalie mambo ya mbele. Sijui kama naeleweka. Tugange yajayo. Umenielewa?
Sawa kakaangu, nimekuelewa.
Basi nataka.
Ah, Mungu ni mwema.
Tuondoke.
Na nimekuja hapa kukusaidia wewe. Nafahamu matatizo yaliyokuwa katika familia yako.
Uko hapa kwa sababu ya kunisaidia mimi?
Na katika mwili wako kuna tatizo kubwa sana, na huyu uliyemfuata hapa sasa hivi ndio chanzo cha matatizo yako.
Unamaanisha kwamba babangu mkwe ndio chanzo cha matatizo? Mbona kama sikuelewi?
Cha kukusaidia, rudi kwa mume wako, yeye ndo atakuwa msaada kwako. Kwaheri.
Nimewaita hapa, kuna kitu mnapaswa kufanya, hasa wewe. Yale yote ambayo ninakuagiza basi unapaswa kuyatekeleza. Na chingine, wewe ndo mchuma pesa, wewe ndio mleta utajiri. Nimekuweka pale kwa kikoti kwa maana kubwa sana. Hakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Nashukuru mkuu, ila nataka kujua hiyo kafara tunatoaje? Kwa mwaka, kwa mwezi au kwa wiki? Na ni kafara ya nini hiyo?
Korokutanta mantetele. Hiyo kafara inatakiwa ifanyike kila baada ya mwezi unapofika, na ndani ya mwezi huo mmoja kafara inatakiwa ifanyike mara tatu, na watakaohusika na hilo swala ni watoto wa kike tu peke yake. Sitaki kuona mtoto wa kiume anaingia katika hiyo kafara.
Chumba cha siri